Njoo ujiunge nasi katika safari ya kuvumbua uongozi shujaa wa Nabongo Mumia na upinzani wake dhidi ya ukoloni. Jisajili sasa. Nabongo Mumia au Mumia I alikuwa kiongozi hodari na mwenye ushawishi mkubwa katika historia ya Afrika Mashariki. Alitawala ufalme wa Wanga uliokuwa sehemu ya eneo la sasa la Kenya kuanzia mwaka 1882 hadi 1923. Alikuwa mtawala wa kipekee ambaye aliweza kujihami na kuendeleza uhuru wa ufalme wake wakati wa kipindi cha ukoloni. Nabongo Mumia alijulikana kwa ustadi wake wa kisiasa na mbinu za kidiplomasia. Aliweza kuunda muungano na kujenga uhusiano mzuri na makabila jirani ambayo yalisaidia kulinda na kudumisha amani na usalama wa ufalme wake. Alikuwa mwerevu katika kuepuka migogoro na uvamizi kutoka kwa watawala wa kizungu na kuwatumia vyema mahusiano yake ya kidiplomasia kuzuia ukoloni. Mbali na kulinda uhuru wa ufalme wake, Nabongo Mumia pia alifanya jitihada kubwa za kuleta maendeleo na kuboresha hali ya maisha ya watu wake. Alihimiza elimu kwa kuwezesha uanzishwaji wa shule na kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya elimu. Aliamini kwamba elimu ndio ufunguo wa maendeleo na aliwahamasisha watu wake kuchangia na kuthamini elimu kama njia ya kujikomboa. Kuendeleza ufalme wake kama nguvu ya kujitegemea, Nabongo Mumia aliimarisha uchumi wa Wanga. Alitambua umuhimu wa biashara na kilimo katika kukuza uchumi na akachukua hatua za kuwezesha biashara na kuendeleza kilimo cha kisasa. Hii ilisababisha kuongezeka kwa pato la ufalme na ustawi wa watu wake. Baada ya kifo chake mwaka 1923, urithi wa Nabongo Mumia uliendelea kuishi katika mioyo ya watu wa Wanga na kizazi kijacho. Alikuwa kielelezo cha uongozi imara, upinzani dhidi ya ukoloni na hamu ya maendeleo. Leo hii, jina lake linakumbukwa na kuadhimishwa kama shujaa wa kienyeji na kiongozi mwenye busara ambaye aliwakilisha ujasiri na nguvu ya watu wa Kiafrika katika kupigania uhuru na maendeleo.